Na hili ndiyo kosa lisilokwepeka ambalo Warusi wanajutia mpaka leo. Mwandishi wa makala hii anaitwa Comrade Mbwana Liamtu, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Mpaka sasa taifa la Urusi linakiri lenyewe kuwa walifanya makosa makubwa sana kuuza eneo lao la Alaska kwa Marekani. Lakini tuseme tu kwamba alikuwa hana jinsi, ilibidi afanye tu. Lakini pia ikumbukwe Urusi alimuuzia Marekani Alaska mwaka 1867, lakini miaka 11 nyuma, yani hapa namaanisha mwaka 1856, Urusi ilipigana vita ya Crimea dhidi ya falme za Ufaransa, Uingereza na Uturuki. Hili likapelekea Urusi kushindwa vibaya sana katika vita hiyo, hali iliyopelekea Urusi kuzorota sana kiuchumi, hasa baada ya kunyang'anywa majimbo yake muhimu yaliyo karibu na Bahari Nyeusi. Shughuli nyingi za kiuchumi nchini Urusi zilikwama, hasa baada ya kuzuiwa kutumia Bahari Nyeusi kama hapo mwanzoni. Urusi kuona anazidiwa, ikabidi mwaka 1856 kusaini mkataba wa amani wa Paris, Pact of Paris, na hayo mataifa matatu, ambapo Uingereza na Ufaransa walimlalia sana. Kabla ya hivi vita, Urusi ndiyo ilikuwa taifa lenye nguvu sana huko barani Ulaya, kiasi cha kuwapatia changamoto kubwa sana Waingereza, Waturuki, Waaustria na Wafaransa. Hivyo huu ukawa ndiyo muda muwafaka wa kummaliza kabisa hasimu wao. Hivyo baada ya ufalme wa Uingereza kuona kwamba ufalme wa Urusi umezorota kijeshi, basi wakapanga mkakati maalumu kabisa wa kuvamia majimbo yake muhimu, ikiwemo jimbo la Alaska kupitia nchi ya Canada, ambayo huko nyuma ilikuwa ni koloni la mali ya Uingereza. Mwingereza angefanikiwa kufanya hivyo, basi ni dhahiri kabisa ufalme wa Urusi usingeweza kulinda hilo jimbo lake la mbali, kama tu alishindwa kulinda majimbo yake ya karibu kama Sevastopol kwenye vita ya Crimea ya mwaka 1853 hadi mwaka 1856. Hivyo Warusi wakachanganyikiwa kabisa, wakaamua tu kuuza ili wapate faida yoyote ile kuliko kukosa kabisa. Maana kama falme ya Uingereza ingefanikiwa kuivamia Alaska, hata zile hela ambazo Marekani iliwapatia sijui kama wangezipata. Pia ikumbukwe kuwa kipindi hiki Uingereza alikuwa anachuana na Urusi, kwa sababu Urusi alikuwa na ndoto kubwa sana ya kuivamia Uturuki ili kufika Mashariki ya Kati. Lakini Mwingereza akahisi kama atamwachia ufalme wa Urusi kufika Mashariki ya Kati, basi hawataishia hapo, ni lazima tu angefika India na Mashariki ya mbali sana, ambapo Mwingereza alikuwa na maslahi makubwa sana ya kiuchumi. Hivyo ili kuzuia Urusi isikuwe zaidi, akaamua kufanya fitna za kijeshi, hasa kwenye sehemu zenye umuhimu mkubwa sana kiuchumi kwa ufalme wa Urusi. Warusi baada ya kung'amua kwamba Uingereza ina mpango dhidi yake, wakaamua kuwahi mapema sana, angalau wapate hata kitu kidogo tu kuliko kukosa kabisa. Urusi walipeleka mawazo kwenye serikali ya Marekani na wakapokelewa kwa mikono miwili. Tena wakafanya hadi sherehe ya makabidhiano. Hivyo sheria ilitumika na wala hakuna kosa lolote lile, japo Warusi wengi wanazidi kulalamika kuhusu ule mkataba wa kuuzwa kwa eneo la Alaska. Lakini ni kwa nini ufalme wa Urusi uliamua kuiuzia Marekani pekee? Leo hapa nakupa sababu tatu tu ambazo ni za muhimu zaidi. Tuanze na sababu ya kwanza. Sababu za kimkakati. Marekani kuanzia mwaka 1783 hadi kufikia mwaka 1945 ilikuwa inaendeshwa na sera kuu mbili kubwa ambazo waasisi wake waliziweka. Sera ya kwanza inaitwa The Monroe Doctrine na Isolation Policy, ambapo Monroe Doctrine ilikataza kwa nchi yoyote ile duniani Kuingilia maslahi ya taifa la Marekani, iwe ni barani ya Amerika Kaskazini au Amerika Kusini. Isolation policy ilisema kwamba Marekani haifungamani na taifa lolote lile duniani, hasa yale ya Ulaya, hivyo itafanya biashara na kila taifa. Hii ilisaidia kuepusha migogoro na kukua haraka kiuchumi. Sasa Ulaya kulikuwa na sera inayoitwa ulinganifu wa nguvu au the European Balance of Power, ambapo mataifa makubwa sana ya Ulaya yalikuwa yanazuiana yasikue kiuchumi wala kijeshi, kwa sababu taifa moja lilikuwa sana kiasi cha kumzidi mwenzie, ni lazima italeta matatizo na vurugu, hivyo kupelekea vita baina yao. Marekani walikuwa sio mfuasi wa hiyo sera. Hivyo basi Urusi akaona kwamba Uingereza au taifa lolote lile la Ulaya likipata Alaska ni lazima litakuwa na uchumi mkubwa sana kutokana na rasilimali zake, hivyo kuharibu ulinganifu wa nguvu au the balance of power barani Ulaya. Hivyo kimkakati akaamua kuiuzia Marekani, taifa ambalo lilikuwa halifungamani kabisa na upande wowote ule na lisingeleta madhara yoyote yale. Sababu ya pili ilikuwa ni sababu za kibiashara na kibinadamu. Kwa sababu Marekani hafungamani na taifa lolote lile, ingekuwa ni rahisi sana kwa Urusi kuendelea kufanya biashara kwenye eneo lile bila kupata bugudha yoyote ile. Lakini kubwa zaidi ni usalama wa raia wake ambao walianzisha makazi yao humo Alaska. Lakini kwa sababu alikuwa na ugomvi na mataifa ya Ulaya, basi Alaska ingeangukia mikononi mwa Ufaransa au Uingereza, tena ingeharibu balance of power. Sababu ya tatu ni historia nzuri ya mahusiano ya kidiplomasia baina ya nchi hizi mbili. Wakati Marekani inadai uhuru wake kutoka kwa Mwingereza kipindi cha miaka ya 1700, Uingereza aliomba msaada wa kijeshi kutoka Urusi ili wakawapige waasi, lakini malkia wa Urusi Catherine the Great alikataa kata kata na akawaambia Warusi kwamba itakuwa na faida sana kwa Urusi kama Marekani itakuwa taifa huru, hivyo kuleta ushirikiano imara kwa biashara na taifa hilo. Na kwa upande wa pili, wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani mwaka 1861 hadi mwaka 1864, Urusi ilikuwa inafanya biashara sana na Marekani na pia ilikuwa inaitambua serikali ya Abraham Lincoln kama ndiyo halali. Wakati mataifa ya Ulaya yalikuwa yanafanya sana biashara na majimbo yaliyowasi ya nchi za kusini mwa Marekani. Hivyo uhusiano wao ulikuwa ni mzuri sana, na Urusi aliona angekuwa salama sana kutokana na haya mambo ambayo imewahi kuwafanyia Marekani katika nyakati zao za shida. Hivyo biashara zao, watu wao pamoja na maslahi yao yalibakia pale pale Alaska. Hata baada ya mauzo yalikuwa kwenye mikono ya taifa salama la watu walioaminika. Kwa maana hiyo ndiyo maana mwaka 1867 Urusi aliamua kuiuzia Marekani eneo la Alaska kwa kiwango cha dola za Kimarekani milioni 7.2. Eneo la Alaska kimsingi lilikuwa ni kituo kikubwa sana cha biashara ya kimataifa na imebakia kuwa ni eneo muhimu sana kwa usalama wa Marekani kutokea mashariki ya mbali. Ukweli ni kwamba Alaska imekuwa ni ngao kubwa sana kwa Marekani, hasa kipindi cha vita ya baridi, yaani kipindi cha USSR. Kipindi hicho kilitikiswa na zama za maangamizi, kipindi ambacho Urusi ilijiimarisha kinyuklia na kuweka vituo maeneo yaliyo karibu na adui yao Marekani. Kwa sasa Alaska ni kituo na kitovu cha usalama wa Marekani dhidi ya maadui wa mashariki ya mbali, yaani Korea Kaskazini, China na Urusi. Mpaka sasa taifa la Urusi wanaamini kuuzwa kwa Alaska ilikuwa ni kosa kubwa sana lisiloweza kukwepeka. Mwandishi wa makala hii anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.